Kwa mujibu wa maelezo niliyotoa na tafsiri au tarjama tuliyoitaja katika aya hizi, Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni mpambanaji mkubwa kabisa wa jambo la tauhid. Hili tutakiwa sisi tulikumbuke, tulijue kwamba haya ni katika mafunzo ya Nabiullahi Ibrahim. Kwa hiyo sisi tuyafuate na tuyashike mafunzo haya, mafunzo ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuipiga vita shirki. Angalia Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipopambana na umma wa washirikina na akawashinda kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walimtisha, hakutishika, mpaka akafikia kuwaambia wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafun annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu mtu huyu namna alipokuwa madhubuti katika jambo la tauhid na namna alipokuwa akipambana na washirikina na asivyowaogopa wala kuogopa mizimu yao na miungu yao. Anawauliza kwa kustaajabu, vipi nyinyi, wa kaifa akhafu, vipi mimi nitaogopa vile mnavyovishirikisha, ili hali nyinyi hamuogopi kuwa mmemshirikisha Allah. Mnanitishia mizimu yenu, mnanitishia masanamu yenu, mnanitishia matambiko yenu kwamba yatanidhuru. Vipi nyinyi, mna hali gani nyinyi? Vipi mimi niogope vile mnavyomshirikisha, ili hali nyinyi hamuogopi kwamba mnamshirikisha Allah, khaliqus samawati wal ard, jabbaru samawati wal ard. Mna nini nyinyi? Hamuogopi kuwa mnamshirikisha Allah, muumba wa mbingu na ardhi, alqadiru alqahir. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Kundi lipi linastahiki kuwa katika amani, nyinyi washirikina au mimi muwahhid? Nani anastahiki kuwa katika amani ikiwa nyinyi mnajua? Allah subhanahu wa ta'ala atuambia alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale walioamini na wakawa hawakuchanganya imani zao na ushirikina, hao ndio wanastahiki kupata amani na wao ndio waongofu, wao kwenye haki. Wanawazuoni wa tafsiri wanatufafanulia kwamba kwa mujibu wa aya hizi, siku zote muwahid, mtu anayempwekesha Allah ambaye hana imani za kishirikina, huwa ana amani katika nafsi yake, hatishwi na vitu vidogo vidogo wala hababaishwi. Na yule ambaye hana tauhid, ana imani za kishirikina kwenye moyo wake, anaweza kuihama nyumba yake nzuri kabisa, kasri lake kubwa kabisa, kwa sababu tu paka kalia au ndege kalia, aogopa kwamba hapa karogwa, hapa pana majini, hapa pana wachawi. Hana amani, hana amani kwenye kipando chake, hana amani kwenye biashara yake, hana amani kwenye kazi zake, hana amani kwenye jambo lake lolote, hata cheo chake alichonacho hana amani. Atakwenda kuroga ili abaki kwenye cheo chake, hana amani, ana hofu. Tofauti na walioamini, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Huyo ndio Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, na hao ndio wafuasi wake. Inna aula nnasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu, walio na haki zaidi na Ibrahim ni wale waliomfuata Ibrahim. Yale yaliyostahiki kupewa Ibrahim watastahiki wafuasi wa Ibrahim ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo siku hii inatukumbusha jambo hilo, inatukumbusha mtu huyu. Tusitoe kwenye akili zetu tukajitoa fahamu tukaziona kwamba siku hizi Ni siku za kusherehekea tu kama sikukuu za kipagani. La, itakuwa hatujaelewa maana ya Eid, hasa Eidul Adha sio sikukuu ya kipagani kwamba ikawa watu wanasherehekea wanapotaka wao, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakaisahau mila ya Ibrahim, wakasahau chimbuko la sikukuu hii, wakaipeleka katika mambo ya anasa na mingineyo katika lahu za kidunia. Leo ni siku kubwa, na ndio maana tunatakiwa tumkabiri Allah.